Kwa hiyo hakuna ambalo likisemwa humu wao hawalielewi. Vyote ni vitabu vya Allah, lengo lake kwa watu ndo lile lile moja. Sasa wakikataa hizi aya ni sawa sawa na hivyo vya kwao pia wamevikataa. Ukipinga kitabu kimoja sawa sawa na umevikataa vitabu vyote, au kitabu hiki ukiikataa aya moja sawa sawa na kitabu kizima umekikataa. We aya moja tu kwenye Qur'ani useme hii siikubali, sawa sawa na Qur'ani nzima ndo ushaipinga hivyo. Na mitume wote ni kama ndugu, ukimkataa mmoja sawa sawa na kwamba umewakataa mitume wote waliotumwa na Allah. Hiyo ndo hukumu ya Qur'ani. Waman yakfur biayati llahi, mtu yeyote anayezikufuru aya za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Mwepesi wa kuhesabu kwa sababu duration ya maisha ya viumbe ni ndefu, lakini rekodi ya kila muhusika ipo inajitegemea yenyewe. We likikutoka neno ukisema limeandikwa, ukifanya kitendo kimehifadhiwa. Kwa hiyo hakuna usumbufu wote utakotokea huko mbele. Kama kwa mifano yenu ya sayansi na teknolojia, mambo yenu yamewekwa kwenye spreadsheet, kwenye Microsoft Excel, unafahamu vizuri sana. Kwa hiyo kwenye kila column na kila row, basi kule kuna formula zinategemeana zenyewe kwa zenyewe. Siku ukiondoka duniani, majumuisho ya amali zako zote yapo, na zile athari ulizoziwacha zote zinajiendeleza zenyewe. Siku ukirudi kwa Mola wako, yunabaul insanu yaumaidhin bima qaddama wa akhara, binadamu atakwenda kujulishwa siku hiyo mambo yake aliyoyatanguliza alipokuwa yuhai na yale ambayo rekodi zake zilikuwa zinaendelea baada ya yeye kufa. Kwa hiyo hiyo ni hesabu nyepesi, hakuhitaji huko watu wahasibu wafanye majumuisho, sijui wagawe wazidishe, hakuna. Kila kitu kimeshajiseti tilqaiyan, automatically. Ukifika kwa Allah rekodi yako ipo tayari. Waman yakfur biayati llahi, mtu yoyote anayezikufuru aya za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Wa huwa waidun, hapa ni makamio, Allah anakemea vikali, usione maneno mepesi tu. Allah ni mwepesi wa kuhisabu, hayo ni makamio ya Allah. Huwa waidun wa tahdidun, ni makamio na makemeo. Yani anakusudia kusema Allah, man yakfur biayatihi taala, mtu yeyote anayezikufuru aya zake Allah mtukufu, fa innahu, hakika ya mtu huyo, sayasiru ila Allah, muda wake wa kujidai hapa duniani utaisha, ataenda tu kwa Allah. Na akifika kwa Allah, sayasiru ila Allahi sari'an, anakwenda kwa Allah kwa muda mfupi sana, haraka iwezekanavyo. Fayujazihi ala kufrihi, akifika huko anakwenda kulipwa ile kufuru yake yote aliyoifanya hapa. Hakuhitaji huko muda wa kufanya upelelezi upelelezi ushakamilika, wala kujumuisha mahesabu au kujumlisha mahesabu, mahesabu yote yashakaa sawa. Kwa hiyo ni hesabu nyepesi tu, wewe ni kufika na kupewa rekodi ya mambo yako, alafu ukaambiwa unapostahiki kwenda. Kila kitu kimeshafanyiwa calculation tayari. Kwa leo inshallah tutasitia hapo, ila kama ada narudia tena mara moja hapo tuliposoma. Tafsiri ya neno kwa neno inasema, shahida Allahu, Allah mwenyewe ni shahidi, anashuhudia Allah, annahu la ilaha illa hu, kwamba ulimwenguni, mbinguni na ardhini hayupo anayestahiki aabudiwe na watu ila yeye. Walmalaikatu wa ulul ilmi, wanashuhudia hivyo malaika wote na wenye elimu katika binadamu. Qaiman bilqisti, wanalisimamia hilo kwa uadilifu wote. Wanaishi duniani hawamwabudu yoyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa hu, hakuna ulimwenguni anayestahiki ibada za viumbe ila yeye muumba peke yake. Al-Azizul Hakim, yeye ndo mwenye nguvu na ana hikma. Inna dina inda Allahi, hakika ya dini, mwenendo wa maisha unaokubalika mbele ya Allah, alislamu, ni Uislamu, viumbe kujisalimisha kwenye maagizo ya muumba wao. Hiyo ndo dini sahihi.
Wamakhtalafa alladhina utul kitaba, na juu ya hili hawakukhitilafiana waliopewa kitabu huko nyuma, ila isipokuwa kukhitilafiana kwao min ba'di ma jaahumul ilmu, ni baada ya kuwajia elimu, yani lile jambo lenyewe lilipojitokeza, lilipofika wakati wake, hapo ndo wakatofautiana. Na kwa nini wakatofautiana? Baghyan bainahum, ni kwa sababu ya kule kutambiana, kila mmoja anajiona yeye muhimu. Jambo hili ilikuwa nipewe mimi au tupewe sisi, madam kapewa huyu au wamepewa hawa, si hatukubali, tunajitoa. Jitoeni, jitoeni. Kwa hiyo kule kila mmoja kujiona bora, akasema madamu hili jambo nilistahiki nipewe mimi, sikupewa, kapewa huyu, ninamkataa. Hili jambo lilikuwa limestahiki tupewe sisi, hatukupewa, wamepewa hawa, tutapambana nao. Hiyo ni baghi, kibri tu baina yao, ndicho kilichowafanya waukatae ukweli. Lakini huko zamani walikuwa wanaufahamu. Waman yakfur biayati llahi, na yoyote anayezikufuru aya za Allah, fa inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Yani huyo mtu anayekataa hisabu yake mbona imenyooka nyepesi tu, akifika huko anakuta matokeo tu, hakwendi kufanywa upelelezi kwa muda mrefu, hapana, kila kitu kiko sawa, imeshahifadhiwa tayari. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, binadamu aliye hai hatamki neno lolote kinywani mwake isipokuwa limeandikwa. Sasa sio mujarradi wa maneno tu, na yote mambo mengine yanayomhusu mtu yeye akifanya yamehifadhiwa, akifika rekodi yake ipo na atakutana na malipo yake. Wa ala hadha alqadri yaqif, wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali kidogo
Naam.
au chanzo,
Hii katika Taurati na Zaburi kiliteremshwa mwanzo.
Naam.
Taurati na Zaburi ipi kiliteremshwa mwanzo? Kitabu cha Taurati.
Sasa wewe ukijua itakusaidia nini? Shekhe anauliza kati ya Taurati na Zaburi ipi iliteremshwa mwanzo? Mwanzo iliteremshwa Taurati, kwa sababu Taurati alipewa Nabii Musa. Zaburi alipewa Nabii Daudi, ambaye Nabii Daudi kaja baada ya Nabii Musa. Alafu ndio ikaja Injili akapewa Nabii Isa baada ya Daudi na Zaburi yake. Baada ya Isa ndo akaja mtume wetu Muhammad kwa miaka 570. Baada ya kuondoka Isa ndo akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeridhika? Haya, naam Sheikh.
na kwa mujibu wa nilivyokufahamu, kuna jambo kidogo linatia simanzi, likatia simanzi wengi. Uliwataja hapa watu ambao wanaamka usiku kucha wakifanya ibada, hao wanaitwa watu wema. Lakini wako watu hawapati fursa kama hizo, lakini
Kwa sababu kwao usiku hakuna au vipi?
wanaswali vipindi vitano, wanafanya kheri nyingine. Hawa tuweke watu gani? Ni sawa mbali.
Inna yawma alfasli kana miqata, siku ya upambanuzi iko ina wakati wake maalum. Umenifahamu eh? Sasa wako watu wataenda peponi si kwa sababu ya amali nyingi, wamefanya amali chache lakini nzuri za kiwango. Na Allah amesema haikalifishi nafsi ila lililo ndani ya uwezo wake, isipokuwa akasema katuweka hapa kwa ajili ya mtihani, amtafute atakayefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mtu kafanya mema yake 10% umri wote alioishi, lakini maovu yake machache au hana, asilimia yake 10 itamfaulisha, ataenda mahala pema, lakini hatofanana na aliyefanya 100%. Umenifahamu eh? Kafanya mazuri 10%, tena ni quality mambo yake, baada ya kupimiwa na kulipwa yatamfaulisha aende peponi. Lakini huko kuna daraja, watu watatofautiana. Kwa hiyo utakachokwenda kulipwa ni kile ambacho wewe duniani ulifanya, wala haigombi kwamba hawa wanafanya wengine hawafanyi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Na ukifanya uzembe unajizembea wewe mwenyewe, ukifanya juhudi ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
Na la mwisho na la mwisho wanawasikia baadhi ya mashehe wanakuwa wanazungumza raka mbili kabla alfajiri, watakaoswali raka mbili hizi ni bora kuliko ulimwengu na vilivyomo vyote ndani ya ulimwengu. Raka mbili hizi zipi? Za kablia au kabla ya kuingia sala yenyewe ya alfajiri? Hizi?
Ni hizi mbili za kabla ya sala ya faradhi ya asubuhi, kablia, ndio zinaitwa rak'atay alfajri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.